Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Shughuli kubwa ambayo leo tunafanya ni uzinduzi rasmi wa kitabu ambacho kimeandikwa kinahusiana na masuala ya kodi za kimataifa na tuseme mtiririko wa mitaji kutoka Afrika. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu wanne, mimi nikiwepo mmoja wao na wengine watatu kutoka Norway, akiwepo Professor Odd Fjeldstad kutoka institute inaitwa Christian Michelsen Institute, mwingine anaitwa Sigrid, mwingine anaitwa Peter. Kimsingi ni mojawapo kati ya tunasema output ya mradi mkubwa sana wa utafiti ambao tumefanya kwa miaka 4 ambao unafanyika Tanzania, tumefanya Zambia, tumefanya Angola. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeamua kuweka sasa hicho kitabu pamoja kwa Afrika nzima. Kwa kweli tunakizindua hapa Tanzania kama uzinduzi mkubwa, kwa sababu mradi kwa kiasi kubwa sana kwa miaka 4 sasa, 300 kusema kweli, imefanyika hapa Tanzania. Tulikuwa na kauzinduzi kadogo Nairobi. Baada ya hapa Mzumbe, ambapo ndio ufunguzi mkubwa unafanyika kwa maana ya Afrika, kitafanyika tena kidogo Zambia na itafanyika tena Norway kwenye mwezi wa pili, kwa sababu mradi wote huu umefadhiliwa na shirika la utafiti la Norway. Kitabu kizima kwa mfano kinatizama kwanza umuhimu wa kodi katika kuendeleza bara la Afrika katika ujumla wake na serikali zake. Tunaangalia umuhimu wa kodi katika tunasema kufinance public goods and services, kwa maana ya kuweza kutoa huduma hizi za elimu, afya na kadhalika. Sasa kitabu kinasisitiza mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba serikali zinakusanya kodi kusudi kuondokana na utegemezi, kusudi kuondokana na misaada, lakini zaidi sana kusudi kuweza kutoa ile tunasema public goods and services, kuweza kutoa elimu, afya na kadhalika kwa raia wake. Lakini pia kitu ambacho pengine hakijazungumziwa sana katika kodi ni kusisitiza pia kwamba wananchi wanavyolipa kodi kimsingi wanaweza pia wakawa na mamlaka ya tunasema ya ku hold government into account, yani wanakuwa na mamlaka ya kuiwajibisha serikali. Kwa sababu serikali, wananchi kama walipi kodi alafu wafadhili ndio wanaipa serikali fedha, serikali, na hapa nazungumzia katika Afrika nzima, tuzungumzie kwa Tanzania tu, inaweza kujikuta katika hatari ya kuheshimu zaidi wafadhili wanaoikopesha kuliko raia wake. Kwa hiyo kitabu kimechukua mtazamo huo. Lakini pia tumezungumzia sana masuala ya upotovu wa kodi, ukwepaji kodi. Tumezungumzia sana masuala ya hiyo tunaita sasa capital flow, capital flight, kwa maana ya utoroshwaji wa fedha kwenda kwenye nchi tunazoziita maficho ya kodi. Maficho ya kodi ni hizi nchi ambazo kimsingi zinaruhusu kwanza, zinakuwa na viwango vidogo sana vya kodi. Sasa mashirika, makampuni mbalimbali yanakuwa yamejiweka kwa namna ambayo yanaweza yakawa tunasema ile tax structure, yakatengeneza faida, yakatengenezwa mahali pengine, lakini taarifa zao za kikodi zikawekwa kwenye nchi nyingine. Ziko nchi kadhaa. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumzia hilo, na kwa wanaofuatilia maaskofu wa kanisa Katoliki kwa mfano wa Afrika ya Kusini, juzi tu hapa wameandika barua kali sana kwa makampuni ya Afrika Kusini waeleze kwa nini wapeleke fedha zao kwenye maficho ya kodi badala ya kuacha ndani ya nchi. Lazima serikali ifanyeje, ipate fedha. Kuna njia mbalimbali za kuendesha nchi. Kuna njia hiyo ya kodi, kuna mikopo, kuna misaada. Lakini njia endelevu tunasema sustainable, kusema kweli, ni kupitia kodi. Hamna kukwepa pale kimsingi kabisa. Kwa sababu serikali zetu za huku hatuna utajiri wa kusema kwamba tutakwenda tu kwenye visima vya mafuta kama wenzetu Arabuni wapate fedha. Lazima kwa kweli fedha tuzipate. Ndio unaweza ukakopa, lakini kukopa maana yake deni la taifa linaongezeka, na deni la taifa linapoongezeka litalipwa na kizazi hiki na kizazi kijacho. Unaweza ukategemea misaada, ukitegemea misaada ndio hivyo itabidi ukubaliane pia na masharti yanatokana. Kwa hiyo kodi kusema kweli ndiyo njia sustainable, tunasema endelevu, ya kuendesha serikali katika Afrika, na ndio sasa kitabu kinasisitiza. Mwisho wa siku kuna mapendekezo bila shaka kwa mamlaka na kadhalika, kwamba ni vizuri katika muktadha wa kitabu kuhakikisha kwamba kwanza elimu za kodi zinatolewa, kuhakikisha kwamba wananchi pia wanaona umuhimu wa kulipa kodi. Unajua ni kitu kimoja kulipa kodi na kitu kingine kuona ile kodi uliolipa imetumika vipi. Mimi nimeishi Norway miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo kodi yote niliyolipa nimeiona ikinirejea. Ukiwa mashambani huko barabara itakufuata, maji yatakufuata, umeme utakufuata. Ukiwa hospitalini utaiona. Kwa hiyo tumesisitiza kodi sio tu kukusanya, ikishakusanywa itumike na itumike vizuri.